Shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza kufanyika kwa draw ya hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kombe la shirikisho barani Afrika Julai 25, 2023 jijini Cairo, Misri kuanzia saa 9 alasiri saa za Afrika Mashariki. Klabu 54 kutoka mataifa 42 wanachama wa CAF zitashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, huku klabu 52 kutoka mataifa 41 zitashiriki kombe la shirikisho msimu ujao, msimu wa 2023-24. Draw kwa upande wa ligi ya mabingwa itahusisha timu 54 huku mbili kutoka Tanzania bara zitashiriki mashindano hayo ambazo ni Simba Sport Club pamoja na Young Africans na moja kutoka Zanzibar ambayo ni KMKM. Kombe la shirikisho litashirikisha timu 52 huku Tanzania bara itawakilishwa na Azam FC pamoja na Singida Fountain Gate FC na kwa Zanzibar itawakilishwa na JKU Sport Club. Kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita bingwa alikuwa ni National Al Ahly kutokea pale nchini Misri, huku kwenye kombe la shirikisho barani Afrika akiwa ni USM Alger kutokea pale nchini Algeria. Na tukumbuke kwamba Young Africans walicheza na USM Alger na kuambulia kichapo kwa mchezo wa kwanza ambao ulichezwa hapa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini mchezo ambao ulichezwa pale nchini Algeria, Young Africans alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, mchezo ambao hukumpa Young Africans kuwa bingwa, bali tuliona USM Alger akiwa bingwa. Endelea kutufuatilia katika YouTube yetu kwa ajili ya kupata habari zote za kimichezo ambazo sisi tunakuwekea hapa. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment kwa kile ambacho sisi tutakuwa tunakuwekea hapa.